Kongo nilizoendesha mimi kwenye uendeshaji wangu wote yani. Kuna skeni ya 195 nilipewa ya Spring hiyo, Tanga hiyo. Umenielewa, kampuni ya Sheni Truck. Hiyo skeni ya baba achana nayo. Ilikuwa natoka Tanga saa 3 usiku, 7 mchana chuma iko Mbeya. Sasa siku moja napandisha katika mlima mmoja pipeline, nishatoka zangu Makambako nishapima, chuma ikateremka Wanging'ombe, Wanging'ombe nikaitafuta zangu Igawa. Igawa nikapiga na kuta wenzangu wamelala wapi hapo? Igurusi. Nikaambia hata mimi chuma inainuka. Chuma nikaibua mwanangu. Zima zima na blaza yangu akuchovya yuko pembeni kakata shoka kushoto. Wakuchovya kakaangu Mwarabu wa kuchovya huyo. Ni Mwarabu chotara chotara hivi. Chuma ikaenda ikapanda usiku napanda pipeline namkuta mshikaji mbele naye na gari lake pinda mgongo bwana misosi. Eti andika nyoka kwenye mlima na mnapanda zigizaga ili asiibiwe. Yaani sasa si ikatokea kwamba yakanibana mimi sasa. Na mimi chuma yangu bado ina move. Nilimwetia picha hiyo, hiyo haisahau hadi leo. Nilifanya kama nafuata geti la pipeline nikapata upana hapa. Nikaenda nikamchongea kwa mbele. Chuma ikaenda ikapita hapa, nikala mila. Blaza ananiambia, "Oh, kwa nini sasa umembana mwenzio mpaka umemlamila?" Nikamwambia kwa hiyo nataka mimi anigeuze group 4 ili mimi niibiwe, si ndio maana yake? Mlima huu wote wanajua kwamba kuna tenende, kuna mtemi tenende. Group 4 yani mlinzi yani nataka nigeuze mimi mlinzi nimlindie nyuma na mwashia taa asidandiwe.
Kwani kuna wezi?
Unawezi yeye pana mtemi mmoja tatenende hapo. Ukisikia mtemi tenende ndio milima hiyo yani.
Ule mlima unadandia wezi gani?
Anadandia, kuna mwizi anageuka paka, akidandia anageuka mtu afu ndo anakuvunjia makufuli. Hiyo hata upande na mia. Lazima adande tu. Lakini sasa hivi sema kama kia kuuza ndizi ile lini pa. Mtemi tenende wana makovu kovu huyo utasema dauni ya wame.
Kwa hiyo unakaa nyuma unakuwa mashetani.
Yani sasa mkiongozana afu wewe unamwashia taa mwenzio kwamba wewe unamlinda mwenzako na wewe huna mlinzi nyuma.
Wote kumbe mnaogopa kuibiwa.
Wote tunaogopa kuibiwa. Sasa nikaona huyu ndugu yangu vipi? Yeye kama yeye anajua huu utawala wa usiku ni utawala wa manyani, usiku vibaka kibao. Kwa nini ananiweka big group 4? Ikabidi mimi nimuombe pale. Chuma ikalala bavu kulia kama naingia geti la pipeline. Akakubali zigzaga ile. Kwenda kujitega tu imekuja kwa mbele nikalamba saiti mila. Alafu chuma ikaenda kaka level mimi mwingi. Hiyo alikuta Mbeya makasini maana niliteremka kuna down ya oil com ile kama jeti. Nikamwambia wewe mwizi hata kama kapanda nitamkuta juu bado achagua vitu atafuta laba ili vibiliti lakini adandi akaiba kwenye gari yangu hata siku moja.
Wewe umebeba nini?
Mimi nilikuwa nabeba safreti kutoka PPTL Tanga hapo. Chuma inaenda Mbeya hiyo. Ah, mwanangu acha. Na skeni ya 95 naiamini sana. Tena ikute ina pampu yake ya control box haijatiwa kidole na fundi wa bongo. Maana unajua fundi wa bongo wengi mapiga ramli. Kila saa wasikia labda labda. Hiyo ilikuwa haijatiwa mkono na fundi wa bongo hiyo. Chuma inatembea na tanibu yangu aitwa Juma Kichue yuko kushoto hapo. Na mwingine alikuwa aitwa Ali Kipela huyo. Aongea huyo usiku utasema chalani ya butterfly. Chuma inainuka namna hiyo kwenye mlima. Nikamwambia mwanangu kula banzi usikilize mimi tu. Gari ikitulia kwenye mkono kwa dereva yoyote unaikuta haina magumashi. Barabara pipeline ile kidogo ina mabonde mabonde kwa sababu ya kuminyika, imeminyika ile lami yake. Lakini 95 mle inapanda, alafu ikienda ikateremka juu ilikomu ile inatafuta kama jeti kwa mwendo ile ya kuikata. Kila ikiona down inaichinja. Naikata ile inakwenda mpaka inamaliza kisani. Ding ding. Ding ding mbele mbele waona kama picha ya jeneza.
Hapo wakati unaikata unakuwa namba ngapi?
Ukiikata ile ikata 12 ile. Alafu ikiteremka inamaliza kisahani ile. Pia mshale mpaka mwisho. Taniboyo mkuta kunja miguu na baba vipi? Naambia gawa milasi. Gawa milasi, chuma ishateremka hii mwenetu nitaifanyaje? Nirudishe mpasue bloki. Chuma mpaka juu inapalamia inakula tena 12.
Gawa milasi ndio hii.
Gawa milasi yani gawa milasi kwa watoto nyumbani.
Yaani chochote kinatokea.
Kwa sababu chochote linaweza katokea muda wote. Inaweza katokea trekta, tipa la mchanga limechelewa afu lina jicho moja ukajua bodaboda ukaingiana tu. Night, si unajua night ni usiku wa balaa, usiku wa manyani. Chuma mpaka inaingia makasini. Watoto hawaamini, mwenye mzigo asubuhi mzee Mbilinyi, mwenye duka kubwa sana limeandikwa Mfekemo hapo Mwanjelwa. Asema gari yangu kweli ni? Naambia mzee chombo yako hiyo ishaingia na mzigo wako.
Yaani hajaamini kama
Hajaamini kwamba dereva ni mimi.
wewe kufika.
Imewahi kufika. Sasa vijana wa sasa hivi enda tajiri Mbeya siku 3. Imekuwa sijui enda na majiko ya kupika viazi.
Wewe unaenda siku ngapi?
Mimi Mbeya nikiondoka Tanga saa 3 usiku, 7 mchana nisubiri Mbeya. 11 alfajiri chuma iko Tawakali Iringa hapo.
Unatembea siku ngapi?
Hapo usiku si wa manyani ule, utawala wa manyani. Kwa hapo chuma inateremka 110 na ikipata down imekatwa. Hamna nyasi mbele ya ng'ombe. Night siniwekee 1 to 4 mbele.
Pinda mgongo usiniwekee na 93 sijui hoho mbuyu.